Mtume ajaribu kumgeuza, lakini Mtume hakumkata, usifanye hivyo, ni haramu, acha hivyo. Lakini Mtume alikuwa anatumia hikma. Iko hiyo. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa atembea njiani, akaona mwanamke aliyemvutia. Mtume akafanya haraka, akarudi nyumbani kwake, akamwambia mkewe jitayarishe. Akajitayarisha, akastareheka naye. Masahaba wakamuuliza, mbona ilikuwa hivi mara ukatoka? Sema, innal mar'a, hakika mwanamke unapokutana naye, ukutana naye akiwa na sura ya kishetani. Basi mmoja wenu anapotoka nje akamwona mwanamke aliyemvutia, akimbie haraka kwa mkewe, kwani hicho alichonacho huyo mke wake anacho. Kwa hivyo jicho halina pazia. Sasa haya macho, mume anatakiwa kuona aljamal kwa mke. Kwa hivyo wewe jitahidi, hata kama mume hakununulia nguo mpya mpya, si lazima zipige pasi, hakikisha uko katika hali ya nadhafa, aljamal. Lingine analolihitaji mume, tibu raiha, harufu nzuri kutoka kwa yule mke. Jiepushe, mke anatakiwa ajiepushe mume wake asisikie harufu mbaya kutoka kwake, kwani hii inaleta kirihisho, yule mume atamchukia yule mke. Kwa hivyo yatakiwa masaa yote chumba chake kiwe kinavuka harufu nzuri, mke naye awe anajitia manukato mazuri, lakini katika utaratibu wa dini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza mke kujitia manukato kisha baadaye anatoka nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika maana ya hadithi, ayyuma mraa, mwanamke yeyote, kharajat min baitiha mutatayiba, atatoka nyumbani kwake akajitia perfume zile zenye mvuto wa harufu, yani akajitia manukato yanayosambaa, wanaume wakapata harufu yake, fahiya zania, mwanamke yule amezini, amezini. Kila mume anayepata harufu kutoka kwake basi anaandikiwa zina, zina, zina. Kila atakuwa amezini na wanaume wangapi? Kwa hivyo manukato hayo. Mwanamke mmoja alipokuwa anasema hivi, kwa hivyo tunuke vikwapa, tusijipake manukato. Yapo manukato ya wanawake, yapo yasiyokuwa na harufu ya kusambaa. Wajua, imepatikana kwamba hizi harufu pia zina mvuto wake. Hata kitu kama ni kibaya kibaya, lakini kikawa chanukia vizuri, basi kina mvuto kwa sababu ya ile harufu. Kwa hivyo mke anatakiwa awe na harufu nzuri, ahakikishe anachunga pua la mumewe lisinuse kutoka kwake isipokuwa harufu nzuri. Hakan, utakapokuwa unukia vizuri, hata mume akija atafurahika. Mke wangu leo nahisi harufu nzuri hapa. Akiingia chumbani harufu nzuri, akiwa na wewe karibu harufu nzuri. Haya ndiyo mambo anayohitaji mume. Mtekelezee mume wako hayo, utakuwa umedhibiti. Kwa hivyo lengine analolihitaji mume, husnul khidma, huduma bora. Mume anahitaji kutoka kwa mke wake huduma bora, sio bora huduma, huduma bora ndio husnul khidma, huduma bora. Sasa wanawake waliofeli katika huduma bora watawasababishia waume zao kutoka katika nyumba ile kutafuta huduma bora kwa wanawake wengine. Kwa Kwa hiyo akija nyumbani hakuna huduma bora, akienda kule nje anapata huduma bora. Yaani kama vile nilivyotoa mfano, angalia, umeenda hotelini, ghafla amekuja waita yule wa kike, wahitaji kusaidia vipi nini, anakusikiza kwa makini, anamtekelezea huduma bora. Sasa haya ni mambo ambayo mume anahitaji kuyaona kwa mkewe. Mtekelezee mume wako huduma bora, kuwa hodari wa mapishi. Unajua mke anahitajika, kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya mapishi tu. Ah bana, naoa mke lakini hajui kupika, hajui kupika. Na hili linawasababishia waume kula vibandani. Kwa hivyo anakuja, ah, ninashiba mke wangu, ninashiba. Ah, ukula wapi? Kumbe wewe unampikia sima zina mashonda, sijui ana nini ana. Kwa hivyo yeye anaishia kula vibandani. Mwisho wa siku unasema mume wangu hali nyumbani, sijui kwa nini. Hujui kupika, hauna huduma bora. Kuna huduma bora ameipata sehemu, utapata anapenda kwenda kibanda fulani kila siku, kibandani kibandani, akija nyumbani labda ni kuonjaonja tu. Kwa hiyo mume anahitaji huduma bora, na huduma bora si mapishi peke yake, mambo mengi tu. Akija nyumbani kitanda kimetandikwa vizuri, nguo zimefuliwa, nyumba nadhifu, yeye mwenyewe ana, yani huduma bora. Yani wapo wanawake mpaka wanawavalisha waume zao nguo, mke wa mpaka anamfunga vifungo. Mume wangu hebu uko sawa sasa hivi uko. Lakini wanawake wengine wanawarushia waume zao nguo hapo, ziko hapo, sijui suruali yangu iko wapi, sijui nini, soksi ile. Hakuna huduma bora. Hizo huduma bora zilikuwa mwanzo wa ndoa. Alipelekewa maji bafuni siku ya mwanzo, yaani yaleta ile ndoa ya mwanzo pale, ingekuwa dumu hivyo ingekuwa raha sana, lakini vile tuliambiwa huwa yachakaa, kwa sababu siku ya kwanza ni kuheshimiana, kila mmoja anamheshimu mwenzake, kisha inakuja marhala kujuana sasa, kisha baadaye kuzoeana. Sasa mmezoeana, mmekuwa sasa huenda wajipakulia mwenyewe. Pale mwanzo ulikuwa wapakuliwa, baba fulani umeoga, sija nimekupelekea maji bafuni, lakini nina muda pale mwanzo. Na ninaamini kwamba wanawake kabla ya kuingia katika ndoa huwa wanakutana na wale kina mama ni wakunga au wakungwi, sijui wakungwi, si ndio? Wanawaketisha pale, wanawapatia mafunzo, mume bana ni hivi, mume hivi, mume anatakiwa ufanyie huduma, wanapewa mafunzo. Lakini ikasemwa kwamba mafunzo unayofundishwa hapo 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 hukufundishwa zamani, eti kesho ni ndoa wafundishwa leo. Kwa hivyo utayafanya pale mwanzo, kisha yatakushinda. Ilihitajika ufanye mazoezi toka mwanzo, lakini wataka kuingia vitani eti wafundishwa hapo, hii bunduki ndio hapo hapo ingia vitani. Ilitakiwa ufundishwe mwanzo zamani kule mwanzo. Sasa mume anahitaji huduma bora. Ukikosa hili, ukafeli katika huduma bora, basi wakati mwingine utamkosa yule mume, atapata huduma bora kwa watu wengine, na hapo usije ukalaumu. Kwa hivyo mke anahitajika ajitahidi katika mambo yote, ajitahidi anamfanyia mume wake huduma, mpaka mume akija yeye mwenyewe anaamini mke wangu kweli ananifanyia huduma bora. Tuliambiwa, tulifundishwa kwamba mke anapokuwa ameolewa, huduma zake zote bora uzielekeza kwa mke, kwa mume. Umfulia, akamfanyia nini, akampikia, mapenzi yake yote anapeleka kwa. Lakini siku ile akishazaa sasa anakuwa na kazi mbili, huduma mbili. Kuna mtoto pale anatakiwa kulishwa, mume pia huko anahitajika kulishwa. Haya, kuna anaanza kugawanya yale mapenzi sasa.
Akizaa mtoto wa pili, kadiri vile anavyozaa sasa huduma zinakuwa nyingi. Sijui mtoto analia huku, mama mtu naye anahitaji chakula huku, sijui mtoto amefanya hivi huku, yani anakuwa na huduma nyingi. Lakini sasa yatakiwa utangulize huduma kwa mume, isipatikane bana unaleta malala, ilikuwa namhudumia mtoto huyu kwanza, alikuwa analia hivi na hivi, alafu ndio tanguliza kumhudumia mume, alafu ndio atakuja mtoto. Tanguliza mapenzi ya mume, alafu ndio atakuja mapenzi ya mtoto. Kwa hiyo mume anahitaji kutoka kwa mkewe huduma bora. Mengine anayohitaji mume, al-istimtaa. Mume anahitaji kutoka kwako, mwanamke huko, al-istimtaa, starehe. Mume anahitaji kustareheshwa, haswa pindi anapokuhitaji. Na hili ndilo lengo miongoni mwa malengo makubwa ya ndoa. Ikiwa mume amekuja anakuhitaji wewe, unatoa dharura zako. Leo siko sawa, leo anachoka, leo shauri yako. Baadaye atapata wakamstarehesha kule nje. Wanawake wanaowabania waume zao katika masala ya kustareheshana kitandani wasilaumu baadaye mume anapoenda kuoa mke mwingine au anapofanya mambo kule nje, sababu tumeambiwa tuoe ili tustirike, tuoe ili tusiingie katika uzinzi. Sasa ukipata mtu ameingia katika uzinifu na huku ana mume, ana mke sorry, na huku ana mke, basi jua kule nyumbani huwa anakaziwa, hakuna raha ya istimtaa, raha ya maingiliano hakuna. Kwa hivyo anaamua kwenda kule nje, anapata mazuri kuliko yale anayoyapata kwa yule mke wake. Kwa hivyo mme anapomuhitaji mkewe wakati wowote, maadamu hayumo katika period, mke hana sababu ya kukataa, hana sababu ya kukataa. Lakini wengine hukataa kwa mambo yao fulani fulani. Kwa hivyo utakapokuwa ni mbanaji wa hayo, mbanaji wa mambo ya raha ya kustareheshana, basi mume atakuchukia au itasababisha sasa mume kuanza kutafuta njia nyingine. Kwa hivyo mume anahitaji kutoka kwako al-istimtaa. Lengine analolihitaji mume kutoka kwa mkewe al-injab, ni kuzaa. Mume anahitaji kutoka kwako watoto, na hili limesababisha pia ndoa nyingi zimevunjika, au kama sikuvunjika, mume kuamua kuoa mke mwingine. Kwa nini? Azaa yule. Kwa hivyo mume anahitaji kuzaa, uzae watoto. Ndio maana maskini kuna baadhi ya wanawake inapo ameolewa mwaka wa kwanza, ni mwaka wa pili, anapoona amefikisha mwaka wa tatu hajapata mtoto, anaanza kubabaika, isije mume akatafuta mke mwingine, anakuwa na mbabaiko. Kwa hivyo anaanza mbio, aenda huku, aenda huku, aenda huku, aenda huku, mbona mimi sijazaa mpaka sasa, sijazaa. Mume naye anamkazia, mbona hujanizalia? Lakini hili linatakiwa liangaliwe kwa makini pia, kwa sababu anayeproduce mtoto kiuhakika ni mume. Zamani ilikuwa yasemwa kwamba wanawake walikuwa wakilaumiwa, yaani mume amlaumu mkewe, mbona umenizalia mtoto wa kike? Hili tena ni lawama, mbona wazaa watoto wa kike wa kike tu hawa, unizalii mtoto wa kiume? Kumbe mume ndiye anahitaji kuleta hivyo. Mke ni kama wiaa, ni kama tuseme ni kama bakuli. Sasa wewe ndio utakayeamua utaweka nini katika ile bakuli.
Utaweka mtoto wa kiume au wa kike? Utaweka nini? Kwa hivyo wewe ndio mwenye jukumu hilo. Mke ni kama wiaa. Kwa hivyo usielekeze lawama kwa mke tu, mbona huzai wewe, mbona. Na pia mambo haya pia ni inaenda kwa kadari. Kila kiumbe ameandikiwa siku zake za kuja. Huwezi kulazimisha lazima umlete kiumbe, lazima. Kila kitu kinaenda kwa mpangilio wa Allah, lakini ni mambo ambayo anayahitaji mume. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tazawwaju alwaluda alwaduda, oeni wanawake wenye mapenzi, alwaluda, wenye kuzaa. Oa mwanamke mwenye kuzaa. Hili lilitakiwa lizingatiwe pia, kwa sababu usipoangalia hivyo baadaye huenda hiyo ndoa ikavunjika, au ukaamua uoe mke mwingine, yule mke mwingine akaona amedharaulika. Sababu ndio tatizo liliopo kwamba wanawake wengi wetu unapomwolea mke mwingine anaona kama umemdharau hivi, ya kwamba yeye hana maana, lakini si hivyo. Labda kwa mambo fulani aliyakosa kwako, kwa hivyo akayapata kwa mwanamke mwingine. Sasa tumeambiwa tuoe wanawake wenye kuzaa, na ni jambo linalotakiwa kuzingatiwa katika ndoa. Lakini sasa oa mwanamke mwenye utajuaje? Ndio mwanzo umemuoa ni bikira hajazaa, utajuaje? Si mpaka umuoe ndio. Wakasema angalia silsila ya nasaba yake, angalia dada yake mkubwa, mwangalie mama yake, angalia koo yake, ni watu wenye kuzaana zaana. Basi hapo ndipo utaweza kuhukumu hao wana kizazi. Kabila hile, familia hile haina kizazi. Inaangaliwa kule nyuma, angalia nasaba yake kule nyuma, vinasaba. Ndio maana pana ile hadithi dhaifu, takhayaru ila nutfatikum fa inna al-irqa dassasa, angalieni ni wapi mtamimina mali yenu, kwani mshipa wa ukoo unaathiri, unaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo mume anahitaji kutoka kwa yule mke al-injab, kuzaa, yani watoto. Lingine analolihitaji mume kutoka kwa mke almusharakatu fil hayati, ushirikiano katika maisha. Kwa kuwa mmekuwa ni kitu kimoja, mnatakiwa sasa mshirikiane, sio mmoja ndio mwenye bidii sana, mke kakaa tu asubiri kupokea. Maadamu mshakuwa kitu kimoja, yatakiwa mshirikiane. Mke acheze nafasi yake katika upande wa uke, mume naye acheze nafasi yake katika upande wa kuleta chakula nyumbani. Yaani wanandoa walioshirikiana pamoja walifanikiwa katika ndoa, lakini inapoachiwa ni mmoja tu ndo hangaika huku afanya hivi, ni huyo huyo mmoja. Ni kweli riski yake, riski ya yule mke imewekwa mikononi mwako. Sasa wewe utafute riski yako, utafute riski ya yule mke, iko mikononi mwako, utachoka. Ni kweli utaipata, lakini utachoka. Au labda una wake watatu, wake wanne, riski zao zote zimewekwa, kwa hivyo wewe ndio ukatafute zote hizo. Kwa hivyo panapokuwepo na ushirikiano mzuri, yule mume atafurahi sana, lakini ushirikiano wa kihalali. Mwanamke hajakatazwa kufanya biashara katika kanuni ya Kiislamu na atumie utaratibu unaotakiwa. Ikawa mume labda afanya kazi, mke wake naye anachapa kazi huku, mume anahitaji hivyo. Lakini ikawa mmoja yeye kukaa nyumbani tu. Ni kweli wameambiwa waqarna fi buyutikunna, kaeni majumbani mwenu, lakini ufika wakati panahitajika mshirikiano. Bi Khadija alikuwa ni mfanya biashara, akiajiri wanaume kwenda kufanyia biashara hiyo, kutafuta lolote la ushirikiano, kusaidiana katika ulezi wa nyumbani. Mume anahitaji hivyo. Yeye ameleta unga, wewe umeleta mboga.
Lakini iwe mume anajua hizo mboga zimetoka wapi, sio tu ikawa mke analeta lakini hujui vyatoka wapi. Hakadha almusharakatu fil haya, mume anahitaji mke watakayeshirikiana naye katika mchakato wa kusukuma gurudumu la maisha ya ndoa. Isiachiwe mtu mmoja peke yake, atachoka. Kwa hivyo kama wewe una mke, ni vyema pia kumtafutia shughuli fulani ya kumwingizia kipato katika kanuni na utaratibu wa kidini. Ajistiri vizuri, avae utaratibu wa kidini na afanye mchakato. Wewe ukileta 1000, yeye analeta 100 katika biashara yake au katika kazi yake anayoifanya. Ni vizuri mnashirikiana pamoja na maisha yataenda vizuri. Mume atakupenda, kwa sababu ufika wakati mume hana chochote, ikabidi mume amuulize mamake fulani, hauna shilingi 100 hapo? Ikabidi mke ndio anatoa katika pesa yake, ni ushirikiano. Mume anapenda hivyo. Tayib, lingine analolihitaji mume kutoka kwa mke, husnu tarbiyatul bait wal aulad, malezi bora ya nyumba na watoto. Wajua wewe mke huko, mume amekuacha nyumbani, wewe ndiye msimamizi wa nyumba yake, wewe ndiye msimamizi wa watoto wake. Yeye yuko aendesha trela huko barabarani, yuko kazini huko. Kwa hivyo amekuachia nyumba, amekuachia watoto. Kwa hiyo kinachohitaji mume kuona hilo, kuona huko ni husnu tarbiyatul bait, malezi bora ya nyumba na watoto. Anapokuwepo mnashirikiana katika ulezi wa watoto, lakini kama hayupo malezi yanakuwa ni juu yako. Yeye anafanya bidii kutafuta riziki kule, lakini pale nyumbani isipatikane sasa mama yeye anachokifanya mtoto, shauri yako, baba yako atakuja nini, baba yako atakuja, shauri yake, wacha afanye hivyo mpaka baba yake atakapokuja. Unaharibu malezi. Mume anahitaji malezi bora kwa watoto wake. Amekuachia wale watoto pale, amekuachia nyumba. Husnu tarbiyatul bait, uzuri wa kulinda nyumba na malezi ya nyumba ni kuhakikisha nyumba yake iko sawa, na kila kilichomo ndani ya nyumba yake hairuhusiwi kutolewa pasina ruksa ya mume, hairuhusiwi, isipokuwa vile vitu vinavyokubaliana katika uwiano wa kimaisha. Unajua kuna vitu vinakubaliana katika uwiano wa kimaisha. Kwa mfano, tunaishi majirani, amekuja jirani kuomba chumvi. Ah, mama fulani nilikuwa naomba chumvi. Ah, mume wangu hayupo, subiri mpaka aje. Haya ni vitu vya uwiano wa kimaisha ya kawaida. Kwa hiyo hakuna haja ya kusubiri mpaka, unajua mimi sitaki kutoa vitu vya mume wangu bila ruhusa yake. Kwa hiyo subiri mume aje, nitakupa hiyo chumvi, niombe ruhusa kutoka kwake nikupe hiyo chumvi. Kuna vitu vinaitwa almaun, vimeelezwa katika Qur'an. Almaun ni vitu hivi: chumvi, maji, moto na nyasi au mchanga, inaitwa maun. Mamake fulani nilikuwa naomba huu mchanga kidogo hapa, kuna mtoto amepupu pale, nataka kumwagia. Huu mchanga subiri babake fulani aje. Ni maun. Nilikuwa naomba hizi nyasi kidogo nikatie katie sungura wangu kidogo hizi, ni maun. Nilikuwa naomba maji ya kunywa, ni maun. Hakuna haja ya kusubiriana ruhusa, ni wewe uwe na uamuzi wa kutoa. Nilikuwa naomba kijiga cha moto, kiberiti kidogo nitaka kuwashi, mpaka babake fulani, ni maun. Na vitu kama chumvi, lakini kama ni uto sijui ni vitu vingine hivyo vinahitajika utaratibu. Kwa hiyo mume amekuacha pale nyumbani, wewe ni kama mlinzi wa nyumba yake, wewe ni kama mlinzi wa watoto wake, usiwe ni mtoaji wa Mume amekuja na mifuko miwili ya unga, amekuja jirani, nilikuwa naomba, ukatoa. Mume akija, kulikuwa na mifuko miwili hapa, mbona naona ni mmoja, fulani alikuja, mbona. Kwa vitu fulani vinahitajika ruksa ya mume. Mke atakapokuwa yeye ni mtoaji, angalia, unatoa vitu vya mume wako pasina ruksa yake, ukidhani kwamba wapata thawabu, wapata dhambi. Ankuja bana, ana shida zake, si lazima mwenye shida asaidiwe. Wewe unaona umemsaidia, wapata thawabu. Hupati thawabu kwa sababu si vyako vile. Ule unga si wako, ni wa mume ndio kanunua. Kwa hivyo panahitajika ruksa. Vitu fulani vinahitaji ruksa kwa mume. Lakini kama wewe mwanamke huko ushamzoea mume wako, mume wangu hata nikitoa huwa hajali, huwa haoni tatizo, basi msome mume wako, ukiona halina tatizo, he Allah toa. Lakini kama unajua itakuja sababisha vurugu, utaiharibu ndoa yako. Kwa hivyo wewe ni mlinzi wa nyumba ya mume wako na watoto wako. Kwa hivyo mume anahitaji kutoka kwa mke wake husnu tarbiyatul bait wal aulad, kuwa na malezi bora ya nyumba na watoto. La pia mume anahitaji kutoka kwa mke wake husnul muashara, husnul muasharatu bi ahlihi, kuishi na familia yake kwa uzuri. Mume anahitaji mke wake aishi na familia ya mume wake kwa uzuri. Sisemi kuishi pamoja, yani aamiliane naye muamala mzuri, mawiano mazuri. Sio kila mara mume akija mama analalamika, mama wa mume analalamika, huyo mke wako yuko hivi na hivi na hivi. Baadaye yule mume atakuchukia. Mbona, kwa nini wakosana na mbona? Husnul muashara. Mke anajitahidi ahakikishe mahusiano yake na familia ya mume ni mazuri, basi mume atampenda. Na hayo ndiyo miongoni mwa mambo anayohitaji yule mume kutoka kwa yule mke. La pia lingine, asabru inda alfaqdi. Mume anahitaji kutoka kwa mke wake awe na subra. Wanawake walio na subra katika ndoa zao wamefanikiwa katika ndoa. Unajua ndoa ni mlima, bonde, shida nyingi. Sasa mwanamke yule akawa ngangari, akawa mvumilivu, mpaka mume asema, mke wangu hata nikikosa mashallah ana subra. Lakini kuna wanawake wengine wanakosa subra, wakaadaika na waume wengine, wakavunja ndoa zao kwenda kwa ndoa nyingine huko. Kwa hivyo mume anahitaji mke mwenye subra. Babake fulani, mamake fulani, bana, nimejitahidi leo nimekosa, kwa hiyo tuwe na subra, inshallah kesho nitajitahidi. Bana, mume anahitaji kuona uvumilivu kutoka kwa mke. Ni mambo ambayo anahitaji mume. Na pia lingine analihitaji mume kutoka kwa mke, hifdhu sir, hifdhu sir, kulinda siri yake. Mke anahitaji alinde siri ya mumewe, alinde na afiche matatizo ya mume wake. Na hapa pia baadhi ya wanawake wamefeli. Unajua mwanamke kuhifadhi siri, ukimwambia nihifadhie siri ni kama kumwambia nishikilie hili kaa la moto naja kwa mkono. Yaani wanawake ni nadra sana kupata mwanamke anayeka siri, na akishikilia ile siri, yani kama ameshikilia kaa la moto hivi. Wewe ukisoma hata historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume alimwambia mkewe maneno ya siri, na Mtume anamwambia hii ni siri, usimwambie mke mwingine, ni siri hii, ni siri. Haya, sawa, ni siri, lakini wasema siri ni yako wewe peke yako, kwa sababu unapomwambia mwingine wa pili si siri tena, kwa sababu wewe umejua na yeye amejua, sio siri. Siri ni wewe peke yako. Kwa hiyo Mtume amwambia Mmoja kati ya wakeze, ima ni Aisha radhiallahu anha au Hafsa, nakwambia siri, lakini hifadhi hii ni siri. Naye akaenda akamwambia mke mwingine, hapa ninaambiwa hivi, ninaambiwa hivi. Wakeze Mtume hawa. Mpaka katika Qur'ani Allah akateremsha aya inayosema wa idh asarra an-nabiy ila ba'dhi azwajihi haditha. Kumbukeni Nabii Muhammad alipomwambia mmoja kati ya wakeze siri, falamma nabat bihi, alipoitangaza ile siri mwanamke yule akaenda akawatangazia wakeweza, wanawake wake wenza. Allah akamtambulisha, akamfahamisha Mtume ya kwamba yule mwanamke ulimwambia siri kashaitangaza kule. Falamma nabat bihi wa adhharahu Allah qalat man ambaka hadha qala nabbani alalimu alkhabir. Mtume baadaye akamwita kwamba wewe umetangaza, umesema hivi na hivi na hivi, na nilikwambia usi man nabaka hadha, nani alikwambia kwamba nimeisema hiyo siri? Qala nabani alalimu alkhabir, katika surati Talaq, suratu Tahrim, suratu Tahrim. Na tukio hili ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mke aitwa Hafsa binti Umar ibn Khattab. Binti wa Umar ibn Khattab alikuwa ameolewa na Mtume, na pia alikuwa na mke anaitwa Aisha binti Abi Bakr Siddiq. Hawa wanawake walikuwa ni wanawake wadogo wenye umri mdogo. Kwa hivyo kipindi kile walikuwa na tabia kama ya ule usichana mdogo, tabia ya utoto hivi. Na Hafsa na Aisha walikuwa wakipenda saa ingine kushirikiana katika maneno. Sasa wanawake hawa wawili walikuwa na wivu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale wake wengine. Mtume alikuwa na desturi ya kwenda katika nyumba ya mmoja kati ya wakeze aitwa Zainab binti Jahash. Ilikuwa akitoka lazima kila siku anaingia katika nyumba ya Zainab binti Jahash. Hafsa na Aisha ikawa inawakera hilo, kwani huyo Zainab afanya nini? Mbona Mtume anapenda nyumba yake sana? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kwenda kule kwa sababu Zainab binti Jahash alifahamu kwamba Mtume alikuwa anapenda asali sana, asali. Sasa Mtume alikuwa akienda kule kwa ajili ya kwenda kunywa asali tu. Hafsa na Aisha radhiallahu anhuma wakapanga njama ya kufanya Mtume asiende tena kule. Wakakubaliana wawili hawa ya kwamba leo Mtume Muhammad akija kwa mmoja kati yetu, akija kwako sema hivi, na pia akija kwangu nitasema hivi. Sasa Mtume alikuwa akishatoka kule kwa Zainab binti Jahash, kwa mke wake radhiallahu anha, alikuwa akienda kwa nyumba ya Aisha au Hafsa, ya kwamba akija kwako sema, ewe Mtume, unanuka harufu ya maghafiri, huo mdomo wako watoa harufu ya maghafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia kwa mmoja kati yao, mwanamke, ya Rasulullah, inni ajidu minka riha almaghafiri, nasikia mdomo wako unatoa harufu ya maghafiri. Maghafiri ni aina fulani ya mti unaomea Madina kule, majani yake ukiyatafuna mdomo wako unatoa harufu kama kinyesi. Sasa Mtume alipomwendea Aisha amwambia Aisha, ya Rasulullah, hebu niondokee harufu, watoa harufu, mdomo wako watoa harufu ya maghafiri.
Kwani ukula nini? Nakunywa asali tu. Basi ni hiyo hiyo asali ndio inakusababishia mdomo wako watoa harufu hiyo. Sasa Mtume akamwendea mke mwingine Hafsa. Akifika kule Hafsa naye amwambia, ya Rasulullah, inni ajidu minka riha almaghafiri, mdomo wako mbona watoa harufu hivi vibaya? Sasa Mtume akajua pana tatizo kweli, ile asali inaletea ina allergy kwamba mimi nikinywa nakuwa natoa harufu mbaya mdomoni. So unaona Aisha asema hivyo, huyu asema hivyo, patakuwa pana ukweli hapo, kumbe ni njama hiyo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Hafsa, katika riwaya sema ni Aisha, riwaya nyingine sema Hafsa. Hafsa, nakwambia siri, usimwambie yeyote. Kuanzia leo mimi, kuanzia leo asali kwangu ni haramu, sitokula asali tena. Kumbe ni kila asali natoa riha almaghafiri. Kuanzia leo asali usimwambie mtu yoyote, lakini sawa sawa. Kwa hivyo Hafsa akatoka kigunya njia akamwendea Aisha akamwambia, tumemweza leo, amesema asali kwake ni haramu. Akaitangaza hiyo siri. Akamwendea Zainab naye akamwambia, kuanzia leo Mtume hatakunywa asali yako tena. Siri ikatangazwa. Allah akateremsha sura nzima, Suratu Tahrim, kwa sababu Mtume alikuwa anajiharamishia kilicho halali. Allah, ya ayuha nabii lima tuharrim ma ahalla Allahu lak, ewe nabii, mbona unajiharamishia alichokuhalalishia Mungu? Tabtaghi mardhata azwajik, unatafuta kuwaridhisha wake zako, unatafuta kuwaridhisha wake zako kwa kujiharamishia asali. Kisha wallahu ghafurur rahim, Allah ashakusamehe. Kisha makemeo makali yakawaijia kwa wake hawa wawili. Aya zikaendelea kule za makemeo za Hafsa na Aisha. Almuhimu, nimeleta habari hii kuonesha kwamba mwanamke si mwekaji siri hata siku moja, usiamini hata ukimwambia vipi, lakini ajitahidi. Sasa mume anapenda kuona mke wake ni mtunza siri zake. Wapo wanawake ukaa vikao, kazi ni kutaja madosari ya waume zao. Mimi mume wangu bana, unifanyia hivi na hivi, ufanya hivi na hivi, wakataja. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza hili. Wanawake hao wanataja siri za waume zao, na pia mbaya zaidi kule kutaja aibu. Sasa mume wangu bana hawezi, yule muone hivi hivi ni visuruali tu, mambo kama haya. Siri zile za kitandani pia anazitaja, ni haramu. Kwa mtunzie mume wako siri yake, mambo ya siri yoyote. Na pia kama pana matatizo ya kinyumbani, labda kumekosekana chakula, vitu kama hivi, kuwa msiri. Sio kila mmoja ajue kwamba fulani leo hakukupikwa, fulani leo atangaza pia. Shakwa, mume wangu anipatie hichi, mume wangu alinipa, atangaza zile. Mume akija kusikia, hutakuwa umetengeza ndoa, utakuwa umeharibu. Twaib. Lengine la mwisho ni husnul khuluq. Mume anahitaji kuona kwa mume wake, kwa mke wake tabia nzuri. Na hili nadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikushaeleza kwamba mume, mtu anapotaka kuoa basi aangalie pia tabia. Tabia, kama tabia itakuwa hiendani, basi hiyo ndoa itakuwa ina matatizo. Kwa hivyo miongoni mwa mambo anayohitaji mume kutoka kwa mke ni kuona tabia nzuri kutoka kwa mke wake. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.